Familia ya mwanamke wa umri wa miaka 28 aliyehukumiwa kunyongwa nchini Uchina sasa imetoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati ili dada yao afungwe nchini Kenya. Familia hiyo imeteta kuwa haikujulishwa mapema kuwa Falvious Owino alikuwa ametiwa nguvuni nchini Uchina.
Ndiyo taarifa iliyosheheni mitandaoni kwa zaidi ya saa 24 hivi, zikiwa shinikizo za Wakenya kwa serikali kumregesha nchini Falvious Owino, mwanamke wa umri wa miaka 28 ambaye amehukumiwa kunyongwa nchini Uchina kwa tuhuma za ulanguzi wa mihadarati.
What is it?
Huku maoni yakitolewa na Wakenya, hali ni ngumu zaidi kwa familia ya Falvious Owino tangu kupokea simu wiki jana kutoka Uchina iliyoarifu kuwa dada yao mdogo angenyongwa wakati wowote.
Dada yangu tumemkosa for 2 years na sasa napatikana China na drugs. So huyu mtu akamwelezea, akamwambia tulimshika na tulimpatia 2 years to appeal and sasa tumeona wakati imeisha, sasa ndio wakatupigia. So when my sister asked that the person, "And who are you?" Akamwambia, "I'm calling from the China government."
Ni simu iliyoacha kwa mshangao, kwani hawakujua kuwa Falvious aliondoka nyumbani kwake miaka miwili iliyopita, alikuwa nchini Uchina. Alimwacha mwana aliyekuwa na umri wa mwaka mmoja chini ya ulezi wa dadake, lakini baada ya wiki moja hawakusikia tena lolote kumhusu. Na sasa miaka miwili baadaye, habari zinazowafikia ni za kuwatua moyo.
Walikuwa wanatuelezea ya kwamba saa muda umekwisha, time was running out. Na hii time ambayo ina run out, as a family we have never received any information that Falvious alikuwa ameshikwa.
Yao ni maswali kuliko majibu. Kwa nini hawakufahamishwa mapema kuwa ndugu yao alikuwa ametiwa nguvuni hadi sasa, na kwa nini wizara husika haikuwasiliana nao kuhusu hatima yake?
Tunalia kama familia ya Owino, tuweze tukapata dada yetu arudi nyumbani, na pia tuweze hata kama alikuwa ameuawa, tuweze kupata mwili wake ili tukamzike.
Ni maswali ambayo hayajawaletea majibu, wizara ya mambo ya nje nchini ikikiri kuwa hawakufahamu lolote kumhusu.
Iliyosalia kwa familia ya Falvious Owino ni maombi kwamba ataweza kurejeshwa humu nchini na hata ikiwezekana akaweze kufungwa katika jela ya humu nchini iwapo ana makosa ambayo anasemekana kuwa nayo.
Ni msichana ambaye kulingana na familia yake huenda alishurutishwa kujihusisha na biashara hiyo na rafiki yake aliyeishi naye kwa muda.
Alikuwa anaenda church on Sundays, she was jovial, she was a very good lady. Hata tu kuwahi fikiria. In fact, mi hizi ni vitu naona kwa TV, sikujua kama inaweza nifikia siku moja ati dadangu anauza drugs.
Kwa sasa wizara ya mambo ya nje imeahidi kushughulikia swala hilo, japo haifahamiki iwapo tayari Falvious amenyongwa au bado yuko hai. Agnes Penda, KTN Leo.